Karibu tena mtazamaji, umewadia wakati wa kuweka kwenye mizani wageni wetu, na leo hii tumebahatika kama mtende. Awali yoyote, naitwa Okelo Kevin nikiwa nahodha wa kipindi cha Maamuzi 2017, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, siasa zinazotuhusu humu nchini. Na ikiwa una swali au chochote kile ambacho kina kusonga matumbo, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya rafa ambayo ni 0739 110544 07 39 11 0544. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Na leo hii namna nilivyodokeza ni kwamba tunao waheshimiwa wawili ambao wako katika kinyang'anyiro cha kuwa wabunge katika maeneo bunge tofauti. Leo hii tuna mheshimiwa Rose Karimi Kihoti ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Ruiru. Karibu mheshimiwa kwenye Maamuzi 2017.
Okay, asante sana, nimeshukuru sana kwa wakati mwema na asante sana kwa KUTV kwa kutukaribisha hapa na watu wote wa Ruiru, nawaambia muendelee kuniangalia ili niweze kuambia zile ajenda zote niko nazo ili ndio muweze kunipatia hii kiti, tukiendelea tuinue Ruiru pamoja.
Naam. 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 Naam.
Asante sana.
Naam.
Mm.
Kisha karibu nami tuna mheshimiwa Mumbi Mungai ambaye anawania kiti cha eneo bunge la Githunguri. Mheshimiwa, karibu kwenye KUTV.
Nashukuru sana.
Naam.
Mm.
Sasa mheshimiwa, naomba katika utangulizi kila mmoja wetu aweze kueleza mtazamaji, labda tukianza nawe mheshimiwa Rose, labda umueleze mtazamaji Rose ni nani ama umesomea nini ili waweze kupata picha kamili.
Okay, asante sana.
Naam.
Kwa majina vile mmesikia naitwa Rose Karimi Kihoti.
Naam.
Mimi ni mkaaji wa Ruiru.
Naam.
Na ni kiti ya mbunge kwa sababu najua ninaweza na nitaweza kufanya kazi. Kama vile mmeambiwa shuleni, mimi nasema ni cosmetologist.
Naam.
Cosmetologist nimesomea kuhusu nywele, urembo na kila kitu.
Naam.
Pia nimefanya decision making. Kwa hivyo pia wananchi wa Ruiru mkinipatia hii kiti, najua how to do the decisions na nashukuru sana. Kazi ni mingi nimesomea biashara, mimi ni mwanabiashara katika eneo letu la Ruiru.
Naam.
Kwa hivyo mimi naomba muendelee kunisikiza ndio muendelee kusikia ajenda zangu. Asante sana. Mm.
Na mheshimiwa, unawania kwa chama kipi ama ni independent candidate?
Okay, mimi ni independent, ile tunasema let the people decide.
Naam.
Mwananchi amue yeye mwenyewe. So mimi ni independent na independent hatusemi independent ati kwa sababu nasikia watu hapa wakichapa chapa.
Naam.
Independent, tuko independent kwa sababu wengi wetu hawakuweza kuingia kwa hizo chama kama youth, juu mimi ni youth. Kama youth hata nilikuwa naomba nikiingia kule bunge niweze kutetea watu kule.
Naam.
Wana youth sana wanafinyiliwa sana kwa sababu ya hizi chama. Hizi chama unapata mtu maybe ndio aweze kuenea hii kiti unaitishwa like 250,000, maybe ungeweza kuafford. Kwa hivyo kwenda kwangu pale nilienda na independent ili niweze kutetea mwananchi wa Ruiru, ili niweze kusimama na mwananchi wa Ruiru. Kwa hivyo mwananchi nitamwambia ama nitaambia watu wa Ruiru kuwa chama si mtu, mtu ni ule leadership. Leadership ndio niko nayo. Kwa hivyo usiangalie chama, ila nimesimama mimi kama independent. So let the people decide. The people decide with Rose. Asante sana.
Na utangulizi mzuri sana.
Yes. Mm.
Tukija kwako Bi Mungai, naomba umweleze mtazamaji Bi Mungai ni nani ili aweze kuelewa.
Mm-hmm. Okay, kwa summary, Bi Mungai ni mkulima.
Naam.
Nafanya kazi pia ya marketing hapa Nairobi.
Naam.
Na sana sana tuseme for maybe around 10 years nimekuwa nikiandika sheria kuungana na tuseme a few ministries, eh?
Naam.
So for the last 10 years hiyo ndio vile nimekuwa nimefanya.
Hata naona kitabu hiki ndicho ndio mwenye.
Nimeleta constitution hii, katiba ya Kenya, juu wengineo hatuwezi ama hatujaifahamu vile our rights are kuliko katiba yetu.
Naam. Naam. Naam.
And so kuliko kazi yangu nimeamua juu iko tumeona iko let's say it's very hard, eh, kupitia hizo sheria, so ingebidi mtu kama mimi niingie, tuingie kwenye bunge so that we're able to kuzipita.
Naam. Naam.
Mm.
Sasa mheshimiwa, tukianza moja kwa moja, najua kwamba huenda safari hii haitakuwa rahisi sana, ikizingatiwa kwamba eneo la kati ama Central Region ni ngome ya Jubilee, na wewe nadhani unawania kwa tiketi ya Safina, alafu wewe ni independent candidate.
Yeah.
Kabisa.
Hamuoni kwamba huenda hali ikawa ngumu? Na je, kwa hivyo mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba mnashindana na wale wa Jubilee? Na tayari kiongozi wa chama cha Jubilee Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba anataka wale viongozi wa Jubilee. Leo akiwa Nairobi amesema kwamba Peter Kenneth amwachie Mike Sonko.
Kwa hivyo hamuoni kwamba huenda hali ikawa ngumu? Na je, umeweka mikakati gani? Tukianza nawe Mheshimiwa Rose.
Okay, asante sana. Mimi kama sasa nitaanza niseme hivi. Our president Uhuru Kenyatta anafaa kukubali aachie wananchi waamue wenyewe.
Naam. Naam.
Kwa sababu hii Jubilee, first of all, wenye walikuwa wamesimama na Jubilee, hata ukisikia sahi wanalia. The thing was not free and fair. Haikuwa ile ati unaweza sema ilikuwa halali, ati ile kila mtu mwenye alipata hiyo kiti alipata kwa njia ya ukweli. Na ni kweli ukienda kwa ground, mtu wote alipata na Jubilee, sasa rudi ground hawapatikani, simu hawachukui, watu waoni.
Naam. Naam.
So the moment our president anasema achaguliwe watu wa Jubilee, ni kama kusema anasema sasa achaguliwe watu kulala. Kwa sababu the moment walitrustiwa na watu na wakapatiwa zile viti, hawafanyi.
Naam.
Ukisikiza wale watu wananga agenda. Agenda yao ni independent, independent, independent. That hiyo ndio agenda yao.
Naam.
Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, Uhuru Kenyatta tunakutafutia kura. Najua tunakutafutia kura, unatafutia kura na kila party, si Jubilee peke yake.
Naam.
And in fact, hizi party zingine ndio zinaweza kufanyia Uhuru, zinafanya Uhuru aweze kuchaguliwa. Sisi ndio tunang'ang'ana.
Naam.
Ground sasa nimeshinda ground, kama sasa nimeshinda Mwiki. Nikiomba ombi naomba ya Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na huyo wa Jubilee nikiwauliza alionekana mara ya mwisho 21st. Hiyo siku tulifanya nini? Tulifanya nini nominations za Jubilee.
Nomination. Naam.
Kwa hiyo mimi nitamuomba acha wananchi waamue. Wananchi ndio wako na ile nini kula ya kuamua. Aache kuamulia watu. Ndio ili tukiingia kule bunge waache kudanganya watu ati tukienda kule tutamgeuka, mara hakuna motion za kuwa zikipita.
Naam.
Hiyo ni uongo. Mbona wako na uoga? Ingekuwa wana uoga, waache tuingie sisi wote ground, tuweze kushikana nao, tuweze kuingia sisi wote kwa wananchi ndio waamue wenyewe. Kwa sababu hata nikisikia, hata ukisikiza siasa zao kabisa, hakuna kitu ya maana wanaambia wananchi. Kama kwangu Ruiru, shida iko huko, maji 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 all over.
Naam.
Wale tulipewa sasa tukiwatafuta juu nyinyi ndio mnasemekana nyinyi ndio wa Jubilee, at least tuone mtafikia president hizi maji zikuje. Hatuwapati, simu wachukuangi. Kwa hivyo mimi nitaomba president, our president Uhuru, Rosa nakuomba, omba kura yako na tukuombee yako na sisi.
Naam.
Ajenda yako tumeikubali, si ya Jubilee yake. Acha MCA aende auze sera yake kule, acha MP aende auze sera yake kule na senator na wale wengine. Acha kutumaliza kwa sababu the moment anasema hivyo, mimi kama myouth nimemwambia vizuri sana, si kutaka, si kukataa, nilikataa kwenda na Jubilee.
Naam.
Ni pesa singe afford 250 kama myouth
Kuingia.
Naam.
kulipa ile chama. The moment anakuja kusema mtu amchague wa Jubilee, sasa wa youth tutajai lead siku gani? Seriously. Mimi nataka niingie hiyo bunge, niende tuseme kama ni muyouth anasimama hakuna pesa atakuwa akiekewa.
Naam.
Juu we have so many leaders. Youth wako na uongozi, wako na agendas, lakini shida iko hapa. Ile pesa inawekwa na parties, we cannot afford.
Naam.
Seriously. Hatuwezi afford. Kwa hivyo tunakupenda sana Uhuru Kenyatta, tunakupenda sana nani Ruto, our deputy president, but acheni wananchi waamue vile wanataka tarehe 8.
Naam. Naam.
Asante sana.
Wacha tusikie Bi Mungai anasema nini. Bi Mungai.
Nitaongea juu ya demokrasia yetu juu tukirudia hii jambo la katiba yetu
Naam. Naam.
imeturuhusisha ku either tuko na freedom of expression, freedom of association, hizo freedoms zile zote, and that is our democracy.
Naam. Naam. Naam.
So kutuambia ati you have to lazima mupigie kura kwenye suit ama upande huu mwingine, it is refusing our ability to express hizo rights zetu. So hiyo ndio imetukasirisha sana. Tuseme ni sisi sote, it's not just watu wa independent, pia wale wengine wako na hizo chama zingine, juu pia sisi tunabandiwa kwenye chama cha independent, and we still also have our parties, na bado tunataka watu wajiamue vile wanataka kupatia kura. So in terms of venye tulichagua hii katiba yetu, it is going against our constitutional rights to tell people you cannot be able to express your democratic rights by how you vote.
Naam. Naam. Naomba sasa tuingie kwenye swala la women in politics ama women and politics. Mnavyopiga tabasura ama mnavyoangalia siasa za Kenya, je, mnadhani kwamba kina mama wamepewa nafasi? Kwa sababu katika hivi sasa tunapozungumza, katika uchaguzi uliopita mwaka 2013 magavana wa sasa hakuna mwanamke ambaye ni gavana. Je, mnadhani shida iko wapi na nini ambacho kinafaa kufanywa? Hata hivi nomination ambazo zimeisha juzi, wanawake walikuwa wachache sana. Je, hawajitokezi ama ni nini ambacho, ni nani ambao wamefinywa? Wanasema kwamba wameonewa. Ni nini ambacho kinaendelea? Tuanze nawe.
Okay. Mimi nitasema kama mwanamke, because mimi ni mwanamke na niko kwa leadership ama niko kwa politics, eh.
Naam. Naam.
Ile kitu inafanya wanawake maybe washindwe kutokea kuania hizi viti ni kuwa wanawake wanauoga.
Naam.
Politics, wanasemanga politics is a dirty game, eh? But ile kitu naweza waambia wanawake wajitoe, because mimi na believe women are managers.
Naam.
Sisi ndio manager. Kama vile tuna manage kule nyumbani, still in politics ndivyo tuta manage. Kwa hivyo naweza sema wanawake wajitoe, na pia wanawake sisi wenyewe, sisi ndio tunachallengeana sisi wenyewe.
Naam.
Unapata umesimama, ukienda kama sasa nikienda ground unapata maybe wanaume wanaku appreciate, wanakuambia endelea, go for it, go for it. But ukifika kwa wanawake ndio wanakuuliza, na ukiingia hapo utatuachilia, utafanya nini?
Naam.
So what I can tell ladies, wanawake wacheni tupendane, wacheni tupeane support. Kwa sababu saa hii wanawake sisi ndio tunainuananga kivyetu.
Naam.
Sasa hata nikikuwa na shida ama nikiwa hata na sina pesa, ukienda kwa mwanaume unasikia mwanaume maybe anakuambia, "What do you have ndio nikupatie hiyo pesa," unaona. But nikienda kwa mwanamke mwenzangu nitamwambia kama sasa hivi maybe I can ask my sister hapa hivi nimuulize, niko na shida ya 10,000, tafadhali nipatie, nikikula chama utachukua ile namba yangu na mimi nichukue ile namba. Ikifika ni maneno tunapendananga sana, lakini ikifika ni maneno ya politics tunakuwa na quotes. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, wanawake tupendane ili tuweze kuinuka. Kama sasa nikiangalia in politics ama nikiangalia pa kwetu Central, wanawake kama in our nini county, I think tuko wanne peke yake wale wanawake wanaomba kiti.
Naam.
Tuko na Alice Ng'ang'a wa Thika, tuko na Jiko Kibe from Gatundu North, na tuko na huyu na mimi. I think like wale tunasikia. Na tukiangalia wanawake wote, mimi hata nashangaa kwa sababu wote tunapata tuko na challenge. Unasikia mtu kama ni Rose wa Ruiru, maybe kuna wale wanamchallenge na ni wanawake tu.
Naam.
Ukienda Thika the same, ukienda huku kwingine the same. So wale mama, acheni niwaambie, tunatakikana kwa bunge tuwatetee. Sisi ndio wamama, sisi ndio wananchi, sisi ndio wamama wa watu wote, si ndio? Kwa hivyo ile kitu naweza omba wamama tupendane sisi kwa wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Once umeona mama amesimama, tafadhali msupport.
Naam.
Niliona ile kesi ingine ya mtu kama huyu mama anaitwa huyu Nairobi, Manzi wa Naim.
Oh, Shebesh.
Shebesh.
Naam.
The last time Shebesh alikuwa na challenge kubwa sana. And niliona wamama sisi wa kwanza ndio tulikuwa tunamchallenge. Unasikia amewekewa ka challenge na sisi tunakapiga. So before usikie Rose ameambiwa kitu, acha kukimbia kuipiga. Msupport, mfunge na shuka, mzuie hiyo maneno ndio ili tuweze kuendelea. Kama sasa hivi tukiangalia magavana, at least this time wamejitoa sana. Hata MP, hata leadership ya wamama naiona iko juu sana.
Naam.
Kwa hivyo naweza omba wamama tushikiliane, wababa pia mtushikilie juu cha nini in politics kukua mama si mchezo. Kama sasa hivi zile challenge tunaendea nyingi mingi sana, unaona hata zingine wajuza, oh God.
Naam.
But because our leadership is a call, please tushikilieni sana ili tuweze kuendelea. Sisi wamama tukiingia pale, my dear Mumbi, tukiingia pale wacha tushikilie hao mama wengine pia wanataka nini?
Naam.
Ni kweli.
Kuinuka juu. Shida yenye iko, hao wako wakiingia wanasahaulingi pia. Hawakumbuki kuna wale wengine wanataka kujiinua. Kama sasa hivi sisi tunasimama hivi, sasa tunafaa kuwa tumeshikiliwa sana na wamama.
Naam.
Kuna kama women, kuna nini za wamama, even the one already wako kwa seat, wanafaa sasa iko wanatusupport ili tufike pale hivi tunaendelea, ndio nchi iendelee kuwa na mama na nchi iendelee kuinuka.
Naam. Naam.
Asante sana ya.
Naam.
Okay.
Bi Mungai.
Yeah, vile alichosema kuna woga, lakini pia vile nimeona kuna kutokuwa na pesa ya kuendesha hizo makampeni sana.
Naam.
Alafu pia sana sana juu tuko pia sisi wawili tuko kwenye kikundi inaitwa Kiambu Powerhouse na tulikuwa tunasimamia na wengineo walikuwa wana nominate, wanaendesha hiyo nominations, eh?
Nomination. Naam.
So vile tuliona a lot of them were going through threats. Either pengine watoto wao wana threat, are getting threats, ama watu wana either wanawagombesha ama wanawarushia mawe.
Naam. Naam.
So a lot of those kwenye chama zetu hatukuwa na backup tuseme kuliko watu wanaitwa party whips. Juu party whips are supposed to be able to either say hizi mambo haturuhusi, so if you're doing this as a competitor, we're going to ban you. So vile tumeona there's a lot of that happening na hatuna backup. Alafu kutokuwa na pesa, because this campaign needs a lot of money, a lot of resources. Na kama wamama siku hizi, as much as bado tunang'ang'ana kwenye mabiashara, we bado hatujafika hiyo kiasi ya kutokuwa na, kukuwa na hizo pesa.
Naam.
So, but pole pole tunang'ang'ana and we'll get there. But right now, those are the three issues naona.
Naam. Swala jingine ambalo huchangia wanawake kuwa nafasi finyu katika siasa ni ndoa zetu, ama tuseme wakati mwingine unataka kusimama lakini unakatazwa.
Mume anakukataza, sijui ikiwa umeshuhudia mambo kama haya. Mume anakuambia kwamba huwezi kuingia kwenye siasa kwa sababu utakuja kunikalia. Sijui ikiwa mambo kama haya yapo.
Okay, nimeona hiyo maneno ikiwa sana kwa wanawake.
Naam.
Na I know wengi wametaka kuwa wanasiasa, uko na hiyo call, umekuwa ukiendelea kwa mtaani, communities wewe ndio unainuka inuka, lakini mzee anakataa.
Naam.
Hiyo naweza sema I think okay, tumeona kwingi na kwingi wazee wakikataa.
Naam.
But I think nitaongelesha wanaume hapa kidogo. Ni vizuri ulipata ule msichana akiwa over 18, si ni kweli?
Naam.
Wewe si wewe umemlea kutoka akiwa mtoto mpaka 18, sasa ndiye akifika anataka kufuata ile vision yake, wewe ndio unakuja kumzuia. And still pia sisi wanawake najua kuna wale nao wakiingia wana change. Alikuwa mama, sasa amekuwa mwingine, maybe ameenda huko kwa bunge amekutana na wengine, anaanza kuchange zile duties zake za nyumbani hafanyi, kwa ana mix politics and duties zake za nyumbani, maybe haonani na watoto na nini.
Naam.
Kuna mtu mwingine aliniambia yeye kuingia kwa siasa ukiwa young ni challenge. But I think ni vile mtasikizana na mume wako.
Naam.
Once umefikiri uko na hiyo vision, umeifikiria na umeiombea hata kuomba juu sometimes boma zinawekwa na maombi.
Naam.
Huo mwanaume ama huo bwana yako, kaa chini na yeye. Na wacha akuwe part of you. But the moment umezuia mtu, si vizuri, si fair, not even in politics. Once someone ako na dream, if you love her, support her. I don't see the way ati juu sasa Rose want to become MP, sasa unaanza kuona sasa boma imebomoka. No.
Naam.
Ni kama kazi. Siasa ni kama kazi, ni kama vile umekuja hapa kwa ofisi sasa ni kazi huko, si ndio?
Naam.
Siasa iko hivyo. Hata nikichaguliwa na watu wa Ruiru, nitaingia bunge, nitafanya kazi, masaa hiyo ikifika naenda nyumbani, nafanya duty za nyumbani. Kwa hivyo wazee, acheni uoga, acheni uoga, juu hiyo ni uoga yenyewe wako naye. Juu kama nao sisi we support them.
Naam.
Sasa hivi ni bwana ya mtu anataka kusimama MP. Wewe kama mwanamke unakuanga unamsupport. Uko nyuma yake proper. Hata unamsaidia kwenda kwa chama za wamama kwenye ingi. Why not us? When it comes to my turn now, hutaki kunisupport. So please, let us follow our vision, support them if you love them, and for real, najua tutajua kitu maana pia kwa hiyo nchi.
Naam.
Si pia ni Mkenya. Kwa hiyo utakuwa pia unamuongoza. So mimi naweza tu kuongelesha niwaambie yenyewe kuna hiyo challenge. We have so many leaders, women leaders, but hawezi amsha vichwa juu ya mabwana.
Naam.
So tafadhali mabwana, tafadhali wakubalini. Let them follow their visions and I know our country will go far. Yes.
Naam.
Yeah.
Bi Mungai, sijui utasema nini kuhusu haya tunayojadili kuhusu ndoa zetu kuwa kikwazo katika nafasi zetu kwenye siasa.
Kwangu nitaongea juu ya, hebu tuongee juu ya Kenya tunachotaka.
Naam.
Sasa tuko 56% women. Yeah? Hiyo ndio population yetu. Na tuseme 8% parliamentarians, no, 8 parliamentarians ndio wanawake. Wale wengine out of 290 ni wazee, si ndio?
Naam.
Na ukiona dunia hiyo hii yote kokote hapa dunia, ukiona hizo nchi wanaongozwa na wanawake, ama tuseme hizo nchi wako na parliamentarians za wanawake, tuseme kama Rwanda, ya Rwanda, tuko na Uganda sahii, Sweden, Switzerland, zile zote wamejijenga, wanajikimu, they're able to grow uchumi zao in a way that is sustainable.
Naam. Hususan Rwanda ndio inaongoza. Naam. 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 Naam.
In fact, juu sisi wanawake na wavulana, or rather, wazee, because we're both in the same population, ni lazima tunaweza kusupport each other ili as a country we're able to grow faster, ili maendeleo iwezekane.
Naam.
So that is from what I'm seeing, if we really love our country, if we really want to see our country prosper, lazima tuanze kusupport wanawake, pia tuanze kusupport youth, because saizi, if I'm not wrong, youth ndio tumeongoza the population.
Naam.
And you need everybody's input to be able to bring development into the country. So those are from my points.
Naam.
Yeah.
Naomba sasa tuingie kwenye ajenda zetu tulizonazo kwa wapiga kura ama wakazi wetu. Tukianza nawe Bi Rose. Una mikakati gani katika sekta ya elimu kuimarisha masomo ama viwango vya elimu katika eneo bunge la Ruiru?
Okay, asante sana. Okay, nikiangalia about masomo Ruiru, naweza sema like na okay, huyo mheshimiwa alikuwa Esther Gathogo.
Naam.
Ni mama napenda sana.
Naam.
Ni vile tu ni Mungu aliamua hivyo, lakini ni mama alikuwa amefanya kazi.
Naam.
Juu sasa nikiangalia like now nitaongea kuhusu like primary schools. Huyu mama alijaribu sana kutuinulia primary schools. But Yenye hakuweza, kila saa nasema mimi nitaendelea nayo.
Naam.
Juu kama sasa nikiangalia, okay, Ruiru, first of all, hatuna space, eh? Tunapata shule nyingi zimefinyana sana, that's primary school zimefinyana sana sana sana. Zingine hata like Mwiki Primary nasikia ina ka small plot kuna 3000 pupils, eh? So unaangalia unaona kuna kitu inafaa kufanyiwa. So mimi nikiangalia kama maneno ya shule primary schools, eh? Nita make sure every primary school iko na darasa za kutosha, because sasa unatuma mtoto kule, weka mzazi maybe ujuangi watoto wako kwenye wanaenda.
Naam.
So nita make sure kuna madarasa za kutosha, nita make sure even the standard zenye ziko hapo za nini za elimu ziko sawa. Walimu hao ndio wengine nao walisahaulika sana, ndio unapata hata sometimes wanasomesha watoto na depression, eh? Unapata watoto perform when they in public school. So pia tutajaribu tukiingia kule, even if it's Ministry of Education, tumejaribu tume make sure walimu wanalipwa vizuri ili waweze kunini kuinuka. Sasa nikiangalia like in my ward, in my constituency tuko na ward nane na kila ward, it's only ward moja tu kuwa na public school, that is Kahawa Wendani, lakini Mama Esther alijaribu na alianza na ikafika class 3.
Naam.
So kama watu wa Wendani hao nilisema nitawashikilia sana kuona hiyo shule imefikisha class 8 na ikuwa na space, na pia kuna hiyo nini program nataka kuanza kama ni primary school, at least president wetu ametuambia maybe itakuwa free.
Naam.
Kama ni free, na mimi kama mama nitawashikilia ni make sure kama ni watoto wanakula huko lunch na nitengeneze kitchen to every school, kwa sababu wale watoto wanakosa kusoma. Siku hizi maisha imekuwa ngumu sana.
Naam.
Unapata mtoto akienda shuleni hata chakula anything. So ni make sure kuna chakula yenye inapikwa huko ya mchana na watoto wote wameshiba. Haya, nimeenda juzi hapa kitu kingine kunaitwa Kwihota Primary School. Huko hapo unapata it's a primary school lakini choo aki wowo ziko hata sijui, and huko ndio watoto wetu wanaenda. So nitajaribu kuinua hygiene. Hygiene in all primary school of Ruiru, nitajaribu kabisa niinue hygiene za machoo na maji, ni make sure ziko sawa, watoto wako sawa. Kuna kitu kingine serikali inasahau sana. Kuna watoto wanazaliwa wakiwa hawako sawa.
Naam.
Na hizo hao watoto wako kwa those primary school, but hizo units zinawekwa kando. Juzi pia nilienda kwa ingine pale nikapata wako, lakini walisahaulika. Wale watoto walisahaulika. Kwa hivyo hata ule mwalimu ameandikwa pale, hata mshahara ni yake anatumia. Juu wale watoto maybe lazima wakunywe uji, na since ako normal, yeye anajua time ya uji ikifika imefika, hataki kujua na serikali imepeleka unga ama haijapeleka.
Naam.
So the moment I was discussing that teacher aliniambia sometimes even my salary naitumia. So mimi kama Rose nitashikilia if it is primary school nitoa nizitenge na hizo the special schools, nitengeneze, ni make sure niko na hizo center za hao watoto wako sawa, ndio niache kuwa mix ili elimu iendelee. Haya, ninajua kuna about the polytechnics, because unapata watoto wetu wanasoma primary, secondary vizuri sana, but ikifika pale mzazi anashindwa kuleta KU ama wapi ama wapi. Kuna polytechnics iko huku Ruiru kama mbili, I make sure nimeziinua vizuri, ndio huyo mtoto akiachia pale, hata si basi akuwa amemaliza hata nini, hata form 4.
Naam.
Huyo mtoto ukipata maybe masomo imemlemea ama hata amemaliza, tunamuingisha kwa hizi courses. Kuna hizi courses kama hiyo nimesomea hairdressing, barbering, stima, nini hizo vitu, ndio ili tuone youth wetu pia wanainuka, ili tuone masomo inaendelea.
Naam. Naam.
So still in Ruiru nimepanga sana to sit down with all the publishers. Hao watu wengine wanasahaulikanga sana.
Naam.
Sisi kama tulikwenda kubuy vitabu, but we don't do meetings with publishers, ndio pia wanatusaidia, wanatuambia vile syllabus zinaendelea ili tuone watoto wetu wanaenda vizuri. Kwa sababu acha nikwambie, kitu ya maana yenye mtu anaweza patia mtoto wake ni elimu.
Naam.
Lakini elimu si kwa tu pale shule na tumesahau. So mimi walimu wa Ruiru ninakuja, Rose anakuja.
Naam.
Na nakuja tukae chini na nyinyi ili tujue vile tutatengeneza hizi shule zetu, all the primaries, secondary schools najua ni chache, lakini tutajaribu kuinua inua kidogo tuone ni wapi tunaweza ongezea na wapi ndio at least population isikuwe imefinyika sana.
Naam.
Hiyo tutakutana nao mashinani because ziko mingi sana. Nimepanga vile tutapanga about the education na nitakuja.
Naam.
Yes.
Wacha tusikie kutoka kwa Bi Mungai kuhusu viwango vya elimu. Utafanya nini kuimarisha elimu katika eneo bunge la Githunguri?
Okay, kwanza kwangu tulikuwa tunafanya programs za pad project, sanitary pads, lakini vile our beloved president ametufanyia in terms of giving us a bill, so saizi thankfully we do not have to do that, zitakuwa free.
Naam. Naam.
Kwetu tuko na public schools kama 38 hivi, so in all of them hatuna library, and that is the main thing, juu MPs wetu wote wamekuwa wanashughulika vitu za shule in terms of making sure that at least there are some good bathrooms ama darasa hazijajaa na watu, as in na wanafunzi, so that at least there's enough space.
Naam.
Lakini hiyo kitu muhimu Ni hatuna, rather our literacy rate is very low. So vile nimeona na nimejipanga juu tumeanza kupeana vitabu. We've managed to get book pools.
Naam.
Tumepea vitabu kwenye tuseme shule kama sita, although we have many, 38 public schools. So sana sana tunahitaji libraries so that at least our literacy rate becomes higher. That is what I'm seeing is the highest rate. Alafu bado tuko na polytechnics kama tano. Out of those, mbili bado zinang'ang'ana, they're still working. Zile zingine ziko na zimeshukisha, lakini ni juu ya tuseme mismanagement. So as an MP, it's going to be hard to get involved in that.
Naam.
Juu inabidi you go back, you backtrack maybe 30 years to find out pale ilianza. So what vile nimejipanga is tutaanza knowledge exchange programs. So vile tuko na bursaries, knowledge exchange programs bado zitaturuhusa tuende either Tanzania ama abroad to be able to get a bit of knowledge for maybe 3, 6 months, alafu turudi nayo so that we can be able to, bado tunaweza kujijenga ama kujikimu kwetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Nikirudi kwako Bi Rose, hilo daraja la Ruiru ni hatari sana, hilo daraja ni hatari sana, na wakati mwingine nimewahi shuhudia watu wawili wakianguka kwenye hilo daraja, na wakati mwingine usiku kupita kwenye hilo daraja ni hatari sana. Je, utafanya nini kuhakikisha kwamba tunakuwa na tuseme zile kinga kando kando ya barabara? Hilo daraja ni hatari sana, hilo daraja lililo karibu na niseme mji wa Ruiru, karibu na reli.
Okay, hata nimeiona pia mimi nimeiona hata most of the accidents hapo tumekuwa tukiziona.
Naam.
Tuko na cases mingi sana pia hapo kumekuwa na mauaji mingi sana. So mimi kama Rose nikienda, by the way, I think it's a national road, eh.
Naam.
Nita make sure tumejenga bridge mzuri kwa sababu pesa iko. Serikali ina pesa.
Naam.
Kuzifikia kuleta pale mashinani ndio inakuanga shida. Kwa hiyo mimi nikipata hiyo power, tuko na engineers, contractors wako huko na wote ni Wakenya, hata wengine ni youth na wamesoma na wako na kazi wajapata. Kwa hivyo mimi nikipata ile pesa ya CDF nitajaribu at least hata hiyo peke yake, ziko mingi sana tu, kuna bridges mingi sana Ruiru zimekuwa na hizo manini stress kidogo kidogo.
Naam.
So nita make sure in my budget tumeweka pesa kadhaa ya hizo daraja, na very soon hata kawacha hizo nini hizo chuma, nafikiri umeziona vile zimekuwa light, eh.
Naam.
So tuta make sure hata kama tutatengeneza a very nice bridge, eh, yenye hata sides tuta make sure hata ukipita uoni hiyo mto because yenyewe nimesikia hiyo kesi sana sana, lakini sasa unless nipate hiyo power ndio niweze kwenda pale.
Naam.
Hata ningekuwa at least ninasimama kwa sababu niko na pesa, ningekuwa already nimeenda hapo na nimejaribu sana kuishikilia na kuitengeneza. So hiyo isiwajarishe tukipata hii kiti it will be the first thing kushikilia hiyo bridge. Kuna hiyo na kuna ingine iko na pale Mlala, kuna zingine hata ziko huku ndani ndani. So mi kama Rose, my county, my national government na county government wenye watachaguliwa, still tutakaa chini tuongee na tuone vile tutaweza kutengeneza, because zingine hata ni za county, but maybe unapata wako na maneno mingi sana, wako na pesa zao ziko maybe wanashindwa kuzibudget ama wana budget lakini hazitoshi.
Naam.
So in national government tutakaa chini nao na county government tuone vile tutaweza kutengeneza daraja, because tunasemanga sisi ni Waruiru, but penye tunaingilia Ruiru yenyewe inatupiga aibu. Kwa hivyo nita make sure nimechange na at least imekaa vile inafaa because we have the engineers there.
Naam. Kuna mtazamaji hapa anaitwa Elias anauliza, uliza Rosie ana ajenda gani kwa vijana wa Ruiru ambao wamesoma lakini hawana kazi?
Okay, Nerias, asante sana. By the way, my first agenda ni youth, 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 youth.
Naam.
Kwa sababu youth, Ruiru ni ya youth. Ruiru hata wenye wanatoka KU ama kwingine wote ni youth. So, hao wamesoma hawana kazi. Huku tuko na industry mingi sana. Hakuna kitu mzuri kama kitu inaitangwa networking. Rosie ukimwona hivi ni mtu anajua kuingiana na watu na ku make networking. Kwa hivyo hao wamesoma, nita ofisi zangu. Mimi hata nisema si change ofisi. Palipote kuna ofisi za CDF za Esther, hizo ndio nitaendelea, nitaenda tu ni take over, niendelee nazo.
Naam.
Najua mnajua hizo ofisi tutakutana huko na hizo CV zenu ili niweze kuingia kwa makampuni. Kuna wanataka watu lakini hawajui kwenye wataenda. Hapa tuko na military nini jeshi wako lakini maybe hawajui pale wataanza. Mimi nitakuwa nikipenya huko kote nikienda nikiongelea vijana wangu, lakini juu nitakuwa na zile CV pale hawana job na nini, nitakuwa ninapenya all over, all over, all over kwa askari nini, kwa makampuni wote tutawaleta pamoja. Ruiru huko ndio makampuni zimejaa na unasikia vijana wetu hawana kazi kwa sababu hata wanashindwa wapi wataanza. So mimi nitaingia huko kote kuangalia pale tunaweza pata wapate kazi, na wenye hatatoshea serikali iko.
Kuna funds za mayouths. Nitang'ang'ana sana hizo funds tuwapatie, mfanye biashara, mshikane kama mayouths wawili watano, hata mmoja ni sawa, bora uko na idea. Hizo pesa ukipatiwa utafanya kazi na uweze kuzirudisha bila interest. Kwa hivyo msijali, hao wamesoma nitawatafutia kazi, wenye wako na hiyo nini ya biashara nitawapatia hizo biashara fund wafanye biashara. Uwezo Fund iko pia, mkumbuke iko pia. Kwa hivyo msijali, ile kitu iko maana sana. Pia wewe usikae nyumbani ukisema huna kazi, tokea tafuta serikali.
Naam.
Because maybe serikali itajua nyumbani pali huko. Kuja tafutana na ofisi, enda ulete CV zako kule na tutakusaidia. Juu pia mimi ni youth na naelewa zile mashida mnaendelea.
Naam.
Yes.
Naam. Sasa tukija kwako Bi Mungai, naomba tuingie kwenye sekta ya afya. Hospitali nyingi katika eneo bunge la Githunguri na vilevile Ruiru ni za watu binafsi na wengine labda hawajahitimu. Je, una mikakati gani endapo utaingia kuhakikisha kwamba kuna zahanati ama zile public health facilities?
Tutaweza kufanya tufanya kazi na tuungane na watu wa county government.
Naam.
Juu in fact kama last year tulikuwa na a separate audit ya facilities hizo za afya na NGO inaitwa TI, Transparency International.
Naam.
At the same time also the county government walikuwa na audit yao, lakini I was part of the TI audit, na vile tulikuwa tumeona bado tunaendelea kuziinua, lakini sana sana what we're finding is tuko na expired drugs nyingi sana.
Naam.
Watu wa, let's say, they have very serious health issues, bado wanakuwa wanapatiwa refer letters either to municipal Kiambu ama Kenyatta Hospital.
Naam.
So sisi kwetu bado kuinua hizo facilities, tuseme from level 1 to the level that it should be, hatujaifanya. Lakini juu hiyo ndio mambo ya county government, kwangu as an MP itabidi tushikane na MCAs, tutao piga kura ama tutaochagua so that we can be able to do this together, because now unfortunately hiyo ndio itakuwa kwa their docket.
Naam. Naam.
Yeah.
Tukimalizia, Bi Rose, una mipango gani katika sekta ya afya kwenye eneo bunge la Ruiru?
Okay, afya nimeona vile hata by the way vile hata walimu nini, nurses wanagoma, madaktari wanagoma. By the way, me I was thinking this, eh? When it come health ni kitu ya maana sana na health ni kitu kubwa sana. My dear, hata nilikuwa nasema tukiingia kule bunge, mimi nilikuwa naona health hata inarudi, inafaa irudishwe national government. Kwa sababu sasa vile iko county, I don't know, sijui ni nini, sijui ni corruption imekuwa mingi ama ni nini. Juu ukiangalia health like here Kiambu, our governor have really tried sana sana kuinua health. Lakini unapata ukienda pale unatengenezwa, unapigwa, lakini picha unatumwa nje. Ikifika ni dawa unatumwa nje. So hata yule mwananchi haoni ni kama ile hospitali inamsaidia. So mimi niko na mipango kama sasa because iko in under county government, tutakaa chini na ule governor wa Kiambu atachagua, tujue vile tutakaa chini tuinue health, because sasa unapata kama Ruiru, we have Ruiru Hospital na yenyewe watu wanasaidika sana, but ukiangalia dawa hakuna.
Naam.
So nitajua mazile pesa za national ama nitaweza kusaidia county kidogo, ni make sure mtu akiingia hospitali umetengenezwa, x-ray umepigwa, dawa umepata huko, unaenda ukiwa complete.
Naam.
Sipigi private hospitals hata kidogo, lakini tukumbuke pesa hakuna, na health ni ya tajiri na nini poor person ama mtu mwenye hajiwezi. Kwa hivyo mimi niko na ile mipango ati nikiingia pale nitajaribu kuongea na governor tuone vile tunaweza tengeneza. Although pia nitajaribu sana nikiingia kule nisukume ile motion tuone ma health itarudi national government.
Naam.
Juu tutaki historia ya watu kukufa, kugoma nini nini, because we don't under, county government ni ile serikali ndogo, na health ni kitu tunafaa kuangalia sana ikuwe kwa national government, ndio at least hata sisi tuweze kuiangalia.
Naam.
If education iko kwa national, health inafaa kuwa kwa nini na security na hizi zingine hizi nini kubwa kubwa zirudishwe national, ndio at least hata sisi wabunge tuwezange kuiangalia kwa nini kwa maana.
Naam.
Yes.
Sasa naashiria kwamba muda wetu umekatika, naomba tuanze nawe, mtoe ujumbe wa mwisho kwa mpiga kura. Tuanze nawe katika eneo bunge la Githunguri, kisha tuende kwake tumalizie.
Okay, kwangu nitasema wakati huu ni wakati wa kuchange kila kitu ya Githunguri.
Naam.
Tumekaa miaka mingi sana bila hiyo maendeleo tumetakiwa, and because we really want it to progress and it is promised to us, nimeombea kura kwetu, lakini pia naomba That we have a peaceful elections. So if you really want that change, ebu tuingize as youth and also as women. Lakini siombi kura because I'm a woman, but because I can do it. But let's also have peaceful elections.
Naam. Bi Rose, naomba tutamatishe ujumbe wa mwisho kwa wapiga kura wa Ruiru na Wakenya kwa jumla.
Okay, asante sana watu wa Ruiru. Mimi kama Rose nawaambia munichague hata kama niko independent. Juu nitawaambia Jubilee tu ni party na itaisha tarehe 8. Kwa hivyo tarehe 9 itakuwa ni leader. Mimi nishikilieni, mnichague kama mama wa Ruiru. Hizo wodi 8 ni mama tu anaweza kuziosha. Hizo wodi 8 ni mama tu anaweza kupatia chakula wao watoto chakula. Kwa sababu hizo wodi zetu 8 zinataka mtu serious na mtu anajua vile anafanya. Kwa hivyo mimi nitaomba sana watu wa Ruiru mnishikilie, mnivote tarehe 8 tarehe 8 saa 2 tukue tumemaliza hii maneno, na mimi nawa promise I'll bring a change that you can see, a change that you can feel and a change that you can touch. Kwa hivyo mnishikilie sana ma youths. Mimi ni youth mwenzenu, msiniache. Mnishikilie ili tuweze kusafisha Ruiru na tuweze kuinua Ruiru mpaka ikuwe mtaa yenye tunataka. Talents nitaziinua, youths, sports, kila kitu Rose ako hapa ataishikilia na tuko pamoja sana. Mimi simu nachukua kila wakati, mimi si kiongozi mwenye achukuangi simu. Asanteni sana watu wangu wa Ruiru, nawapenda sana, tukutane mashinani. Asanteni sana.
Nashukuru sana Bi Rose Karimi na vile vile Bi Mumbi Mungai kwa kujitokeza kuja kushiriki kwenye kipindi hiki Maamuzi 2017 na kuweza kusema na mpiga kura. Nashukuru sana, natakia kila laheri katika siasa za mwaka huu.
Shukrani.
Na mkiingia bungeni msibadilishe nambari za simu. Kuna mtazamaji mmoja hapa amesema msibadilishe nambari za simu. Nawatakia kila laheri katika siasa za mwaka huu.
Yeah, asante.
Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Tumekuwa na mgombea wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Ruiru ambaye ni Rose Karimi, na vile vile tumekuwa na Mumbi Mungai ambaye anawania kiti cha eneo bunge la Githunguri. Hadi siku nyingine, pawapo majaliwa na kudra zake Mwenyezi Mungu, tukutane juma lijalo siku ya Alhamis na Ijumaa wakati kama huu. Nasalia kuwa Okello Kevin. Naomba siasa za mwaka huu ziwe za amani. Kumbuka Kenya ni jina tu, nchi ni mimi na wewe. Alivyosema Rais mstaafu Daniel Moi kwamba umoja, upendo na amani ndizo nguzo za ustawi na uchumi wa Kenya, unategemea Mkenya yote. Tusije kutengana. Kumbuka tarehe 9 utaenda kwa jirani kuomba chumvi. Asante sana, tukutane juma lijalo.